Na msikilizaji wa SUA FM, karibu katika kipindi maalum ambacho tunakwenda kuangazia idara mbalimbali za Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA katika kuelekea katika mwaka mpya wa masomo mwaka 2025 2026, na idara ambayo tutakayokwenda kuanza nayo kwa siku ya leo ama ndaki ni ndaki ya tiba ya mifugo na sayansi za afya, ndio ambayo leo tunakwenda kuangazia ndaki hiyo ina kitu gani, na kikubwa tayari ninapozungumza mgeni ambaye atazungumzia idara hiyo yuko hapa na si mwingine bali ni Dr. Agustino Alfred Chengula. Huyu ni mkuu wa idara na yuko hapa kutokea ndaki hiyo ya tiba ya mifugo na afya za sayansi. Na pasina kupoteza muda, yuko hapa kwa ajili gani na anazungumzia kitu gani? Daktari, karibu sana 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 katika studio hizo za 101.1 SUA FM. Mimi naitwa Adam Maruma na sitakuwa peke yangu, mwenzangu ni George Alexander. Kwa pamoja tutakwenda pamoja, ni takriban nusu saa. Kwa hiyo kupitia 0766118585 tutakwenda kufahamu ndaki ya tiba ya mifugo na sayansi za afya. Asante, karibu sana daktari.
Nashukuru sana kwa kunitambulisha, kwa kunipa nafasi hii. Kozi hii ya BLS kwanza ina sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza inajihusisha na mambo ya bioteknolojia ambayo hii ni matumizi ya viumbe hai hasa hasa vimelea katika ambavyo vinaweza kutumika katika kuboresha maisha yetu ya kila siku, na inaweza katumia vimelea vyenyewe vikiwa vizima, lakini pia unaweza kutumia sehemu ya vile vimelea hasa vinasaba, lakini pia zinaweza kuwa protini ya vile vimelea katika kufanya kutusaidia sisi katika maisha yetu. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ile ya maabara, kwamba mhitimu atakayemaliza hapa maanake atakuwa amepata zile mbinu bora zitakazomwezesha kufanya kazi kwenye maabara mbalimbali zilizoko hapa nchini. Kwa hiyo kwa minajili hiyo, hii kozi yetu ni nzuri na ina msaada mkubwa kama nilivyosema kwamba wakati mwingine haihitaji kwamba ukitoka hapa uende VETA, kwa sababu kozi yetu itakupa ule ujuzi wa kuweza kuanza kujitegemea. Unaweza ukajiajiri mwenyewe kwa kufungua labda maabara zako, lakini pia unaweza kwenda kufanya kazi kwenye taasisi mbalimbali. Unaweza kuwa kwenye hospitali za watu binafsi, unaweza kuwa kwenye kliniki za watu binafsi, unaweza kuwa ni kliniki za mifugo, lakini pia unaweza kwenda kufanya kazi kwenye maabara mbalimbali za mifugo zilizoko hapa nchini. Unaweza pia kufanya kazi kwenye taasisi mbalimbali kama taasisi za utafiti zote ambazo zinafanya kazi za kitafiti, basi mhitimu anayemaliza kwenye programu hii ana uwezo wa kufanya kazi kwenye hizo taasisi mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunavyowafundisha, maanake kozi yetu tunamjengea ule uwezo wa yeye mwenyewe kufanya kazi hasa kwa vitendo. Kwa hiyo tunatoa elimu ambayo imejikita zaidi kumwezesha mhitimu aweze kufanya kazi kwa vitendo pale anapomaliza. Kwa hiyo ndio maana kwamba tunasema kwamba si lazima kwamba sasa aende VETA, kwa sababu ujuzi anaopata hapa unajitosheleza kabisa kumwezesha kwenda kufanya kazi moja kwa moja. Inaweza kuwa viwandani, inaweza kuwa kwenye maabara, inaweza kuwa kwenye taasisi mbalimbali bila hata kupata changamoto yoyote. Kwa hiyo na nipende kuwasisitiza kwamba waone umuhimu wa kufikiria ya kuja kuisoma programu hii, kwa sababu ni programu ambayo ni nzuri, na sisi hapa tuna miundombinu ya kutosha ya kufundishia. Tuna maabara za kisasa kabisa zenye vifaa vya kisasa kabisa ambavyo vipo hata nchi za nje. Kwa hiyo hata akitoka hapa hawezi kupata shida kwenda kuvitumia, hata kama anataka kwenda nje ya nchi bado hata babaika, kwa sababu vifaa na miundombinu ambayo sisi tunayo haina tofauti kabisa na watu wengine popote pale duniani. Kwa hiyo mwanafunzi atakuwa amepewa mbinu za kutosha kabisa za kuweza kufanya kazi popote pale ndani ya nchi, lakini pia hata nje ya nchi yetu. Wanafunzi wa aina ya kwanza ni wale waliomaliza kidato cha sita, yaani hawa wanakuja moja kwa moja kujiunga wakitokea kidato cha sita. Sasa hawa wanatakiwa wawe na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza anayotakiwa kuwa nayo ni kwamba lazima awe ana ufaulu wa principal passes mbili ambazo ni point 4. Na masomo ambayo tunaangalia sisi, ya kwanza kabisa anatakiwa amefaulu masomo ya kemia na masomo ya biolojia. Hayo ndio yamletee hizo point 4, kwamba hizo ndio principal passes mbili zitoka kwenye hayo masomo. Lakini pia tunataka huyu mtu anayekuja awe angalau amefaulu subsidiary kwenye mojawapo ya masomo yafuatayo katika kidato cha sita, iwe ni fizikia au physics, chemistry, geography, nutrition, lakini pia na sayansi au kilimo. Hayo ni ya kidato cha nne awe amefaulu. Lakini vile vile tunaangalia ufaulu wake wa kidato cha nne. Kidato cha nne tunaangalia kwanza angalau awe na daraja la la C katika masomo japo ya masomo yafuatayo, iwe ni physics, iwe geography, iwe nutrition, lakini pia iwe ni kilimo. Kwa hiyo hao ni wanafunzi ambao wanatoka kidato cha sita wawe na sifa hizo zote. Hizo sisi tunazikubali na zinamruhusu kabisa kuingia kusoma programu hii, lakini cha kuongezea kwamba lazima pia awe na GPA isiyopungua 3. Kwa hiyo akiwa na sifa hizo anaruhusiwa, lakini pia awe amefaulu kwa kiwango angalau cha alama D kwenye masomo yake yale ya form 4. Nafasi ipo na ipo wazi, na hivyo wakiomba wana nafasi pia ya kupata nafasi. Kwa Tanzania BLS iko SUA pekee. Kwa hiyo ni chuo, na ndio maana kwamba ni chuo ambacho kinatoa kama nilivyosema pale mwanzo kwamba BLS yenyewe ina muundo wa kitofauti na wa kipekee, kwa maana kwamba ina upande wa biotechnology lakini na upande wa maabara. Sasa namna ya kujiunga unaweza kupitia tovuti yetu ya SUA, unaweza ukatafuta kusema Sokoine University of Agriculture, basi utaingia utaona sehemu ambapo unaweza kujiunga. Lakini pia kuna taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinapatikana na namna ya kujiunga kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa mfano kwenye Facebook, kwenye Instagram, Twitter, kote ukienda ukatafuta Sokoine University of Agriculture, basi utapata sawasawa na utaelekezwa, utaona namna ya kujiunga na chuo chetu. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana sana kujiunga na chuo chetu cha SUA, chuo kizuri kabisa, na ukifika kule basi utapata maelekezo yote ya namna ya kujiunga na utachagua, utajiunga. Na ukifika pale utachagua kozi unayotaka, na nimesema ni BLS au Bachelor of Science in Biotechnology and Laboratory Sciences. Basi ukichagua hiyo, basi utakuwa umepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye wale ambao watajiunga na SUA. Si kwamba shule ya SUA ni ngumu, labda pengine kwa sababu elimu yetu tunayotoa ni bora zaidi na pengine inaonekana kwamba inaonekana ngumu, lakini ni elimu ambayo ni bora kwamba mtu akitoka, yani soko la ajira linamhitaji. Na kumekuwa kwenye ushindani mara nyingi tumekuwa tukiona kwamba wanafunzi wetu wanaotoka SUA wanafanya vizuri, na hii ni kwa sababu kwamba namna wanavyofundishwa na ubora wanaopata, basi unaifanya elimu yetu ionekane ni ya kiutofauti na pengine wanaona kama ni ya kipekee. Sio kwamba ni ngumu, lakini ni ya kipekee kwa namna ambavyo tunawafundisha, vitu tunavyowafundisha. Lakini baada ya kumaliza tu basi wanagundua kwamba kumbe elimu ya SUA ni bora ukilinganisha pengine na elimu nyingine wanaoipata sehemu nyingine, kwa sababu kwenye soko la ajira wanakienda pale kufanya labda interview, wanapata nafasi ya kushinda kwenye zile interview. Basi nafikiri ndio maana tunasema kwamba elimu yetu ni bora, na hivyo tunahamasisha wanafunzi waendelee kuomba SUA kwa sababu SUA ni sehemu bora, ni SUA ambayo inawapa elimu ambayo itawasaidia katika maisha yao baada ya kuhitimu. Basi kama nilivyosema kwamba akimaliza kuna sehemu nyingi sana ambazo anaweza kuajiriwa, lakini pia hata akishindwa anaweza akajiajiri. Kama mzazi unaweza kumwezesha, basi anaweza akajiajiri mwenyewe akafanya anaweza akafungua hata maabara yake yeye mwenyewe akaanza kufanya kazi zake pale. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni program ambayo kwa kweli ni nzuri, ndio maana nasema kwamba anaweza kujiajiri, hahitaji kwenda VETA, hahitaji wewe kumwezesha tu kiasi fulani, basi anaweza kuendelea na maisha yake vizuri. Wanaenda kuitangaza SUA kwamba wakienda kule wanaajiriwa na watu wanasikia kwamba kumbe hii kozi ni nzuri, na nafikiri watu wengi wamekuwa wakiuliza BLS wakitamani kuja kuisoma na pengine wengine wanakosa nafasi, lakini ni waase na kuhamasisha kwamba ili aweze kupata nafasi, but kitu cha kwanza anachotakiwa kufanya ni kuomba mapema, kwa sababu akichelewa watu wanakuwa ni wengi wameomba na hivyo anaweza kukosa nafasi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ajitahidi kuomba mapema ili aweze kupewa nafasi, ili tu awe na hizo sifa ambazo tumezisema hapo. Akiwa nazo basi na akaja mapema, basi atakuwa amepata nafasi ya kuja kujiunga na sisi na kusoma BLS.
Msikilizaji, kufikia hapa ndo tunahitimisha kipindi chetu hiki maalum katika kuelekea mwaka mpya wa masomo 2025 2026, na mgeni wetu leo alikuwa ni Agustino Alfred Chengula, na kikubwa tumekwenda kuangazia kozi hii ya Biotechnology and Laboratory Sciences. Bila shaka umefahamu sifa, lakini pia ada na vitu vingine vingi vinavyohusiana na kozi hiyo ya BLS. Na wewe mzazi ama mlezi, bila shaka ni muda sasa wa kumleta mwanao kuja kujiunga na kozi hii hapa, kwani pamoja kwamba anakuwa kwenye nafasi ya kuajiriwa, lakini pia kama atakosa nafasi hiyo anaweza akajiajiri. Mimi naitwa Adam Maruma kwa niaba ya mwenzangu George Alexander na wengine wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki. Asante. Panapo majaliwa, Jumatatu ijayo pia itakuwa ni mwendelezo wa vipindi kutokea ndaki ya tiba ya mifugo na sayansi za afya. Asante na uwe na siku njema.